Shika chini. Tutafundishana uzalendo mpaka tutaelewana vizuri. Ukinisumbua usijaribu, sawa? Nyinyi mnakuwa ni mmoja wa watu, geuka. Mnakuwa mmoja wa watu mnaorubuni watoto. Serikali, sogea pale. Serikali, mwanaume unaogopa viboko?
Basi
Shika, mna msamaha, msamaha mpaka mlipe hivyo viti. Mwingine aliyeuziwa yuko wapi yule? Wewe mtoto yuko wapi? Ni wewe, njoo shika hapa. Sisi hatujaja kucheza. Shika hapo brother. Hatujaja kucheza hapa na shule. Tunafanya mambo ya kipumbavu. Sogea kule. Ehe, wewe njoo. Ulikuwa unasema kiti imekwaje?
Huyu anasema vitu vyake vimeshaenda Kisongo. Usibadilishe maneno mzee.
Naam.
Ulisema umepakia mmeshapeleka Kisongo au unakwambia sio wenda wazimu?
Yaani mzigo wale waliuliza mzigo ndo.
Wamesema wameleta juzi, ukasema haupo hapo, umeenda Kisongo. Wewe ndio umesema?
OCCID. Yaani kuna watu kama hawa ambao wanaletaleta masiara hawa, sio wa kuwachekea hata nukta moja.
Hapana,
Sisi tutafuata taratibu za kiserikali. Wewe kwa hiyo unasema hujanunua kiti.
hapana, sikununua sababu pale ofisi.
Hukununua viti na ofisi yenu haijachukua viti. Haijahusika kabisa. Tukifanya upelelezi tukabaini kitakachokupata ni zaidi ya hichi. Ndio maana nakuuliza kwa mara ya mwisho, huelewi chochote kinachohusiana na viti?
Hapana, sifahamu.
Hufahamu chochote?
Muulize huyo hapo.
Na wewe
Ukimuuliza anajua.
sifahamu hata.
ofisi ya hawa
Yaani sisi tukinunua mzigo, maana hata sisi tunanunua chuma, yaani tukinunua tunakuja kuwauzia hapa, tunapeleka kiwandani.
wanauza, si ndio hawa watoto ambao wamesema? Si ndio hawa watoto? Kwa hawa ni waongo. Yaani kwa umri wao nafikiri wanaweza kuwa labda waongo hivi.
Lakini.
Hapa vimepotea viti vingapi mnajua? Viti 108 na lazima vilipwe. Yaani hivi viti lazima vilipwe. Ofisi yenu ya Kisongo ni kwa nani?
Yaani Kisongo ni kiwanda ambacho ndio cha Bansani, ambapo tajiri yeye anapakia mzigo ndo anapeleka huko, na pale ofisi yetu na watu wengi sana, na mhusika ofisi hayupo, ameniacha mimi hapa.
Kisongo mnapeleka kwa nani?
Ndio maana walivyokuja mimi nikatii, walivyosema
Yule amekataa kiti sio cha kwake ambacho mnatumia pale.
hicho kiti wanavyodai pale ofisini kwamba yule mlinzi ndo anakalia.
Wewe umesema mlichukua pale.
Mlinzi yeye analinda pale ndo anachukua jioni anakalia pale.
Brother, uliwapa kiti? Nataka nisikie majibu ya yule pale kaka. Eti bro, matusie tukamuonea huyu. Uliwapa kiti anachosema huyu?
Hapana.
Hujawapa kiti.
Kabisa.
Kwa anachozungumza ni uongo.
Kabisa.
Anachoongea ni uongo. Kamata hapa chini brother. Nyinyi ni mmoja wa watu mnaoitia hii hasara serikali. Hasara serikali yetu. Umevaa nini humu mzee? Lakini tukiwachekea nchi hii haitaenda. Unanunua viti. Ehe, na wewe?
Mimi maafande wamekuja tu pale wakanikuta, wasema mhusika ni nani, nikamwambia mhusika yuko pale juu.
Ehe, ikawaje ukachukuliwa?
Ameniambia tu twende tu tukaenda kutoa maelezo mbele. Nikamwambia sawa, hamna shida.
Issue ya huyu ipoje?
Tukapanda juu.
Afisa.
Huyu yeye tulikuwa na nini?
Abdalla huyu mheshimiwa huyu tumekuta kiti ameshakikatakata
Huyu.
Kwenye ndio ofisi
ofisini kwake.
Njoo.
moja na
Njoo, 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 njoo. Kamata hapa. Nyinyi haiwezekani mnaenda kuchukua mali ya serikali kwa interest ambazo nyinyi mnahisi ni sahihi. Mpo ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Na issue ya huyu ipoje? Hapana. Nani? Askari.
Mheshimiwa, huyu pamoja na huyu tumekuta ofisi hiyo moja.
Wewe na yule kwa ofisi moja? Brother, njoo.
Naomba kujitetea.
Samahani, sikiliza bwana.
Naomba nijitetee.
Njoo, njoo, njoo kwanza.
Nipe nafasi.
Njoo jitetelea hapa nikusikilize. Maana una haki ya kusikiliza.
Hawa wamekuja wamekuta mimi kwanza nafanya kazi, natengeneza dirisha. Umeona? Huyu bwana wamemkuta kwa nje. Umeona? Wakaja naye kwamba yeye anahusika kwa ajili ya kukata vile viti, lakini mimi hawa bwana wamenikuta mimi natengeneza dirisha pale, na wakaniambia zima nani umeme, kila kitu, tunaondoka na wewe. Umeona?
Kwa huyu alikuwa anakata kiti.
Sasa huyu wametoka naye nje. Umeona?
Huyu alikuwa anakata kiti.
Kwa hiyo kusema kwamba alikuwa anakata hatuwezi.
Kile kiti kinakatwa, kile kiti kinakatwa na mashine za umeme.
Lakini ile kiti kwa sababu iko polisi, huwezi kusema kwamba imekatwa na grenda. Kitu kilichokatwa na grenda kinaonekana, si ndio bro?
Kwa kilikuwa kinafanya nini pale?
Vile viti viko polisi, ulichomkamata nacho.
Kilikuwa kinafanya nini pale?
Yeye kaja naye huyu hapa. Kwa sababu mimi yeye wamekuja naye huyu hapa.
Alikuja nacho huyo. Kiti hapo ofisini kwako kilikuwa kinafanya nini?
ile jengo ni refu hivi. Tumetoka huyu ndio msimamizi wa jengo lote.
Ile jengo ni refu. Kwa sababu mimi nilikuwa natengeneza dirisha.
Kwenye samani kidogo basi.
Subiri kwanza.
Samani bwana.
Ehe, endelea.
Umeona?
Ile jengo ni refu kama hivi.
Tumetoka na yule jamaa hapa tunatafuta mwenye mmiliki wa lile jengo alikaa, ndo akaja akasema mimi ni mfanyakazi wa hapa, kuna shida gani? Tukamwambia tuna search mali za serikali. Tulipoingia kwenye ofisi ya huyu ndo tukakuta kile kiti kimesambaratishwa kimoja kwenye ofisi ambaye yeye yuko peke yake huyu hapa. Tukamwambia tutajie, kama umesema sio wewe, tutajie mtu aliyoko pembeni anayefanya hii kazi. Akasema amjui. Sasa tunafanyaje mkuu?
Mimi nimewaambia kwamba kwa utaratibu yupo mwenye ofisi pale, si ndio? Lakini hawakutaka kusikiliza, ambao ni Yuda.
Ambaye ni nani? Ni Yuda. Yupo sasa Yuda?
Kwamba mtafuteni Yuda kwa sababu mimi ni fundi.
Yupo Yuda au hayupo? Hivyo viti vilikuwa kwenye ofisi yenu?
Kiti kilikuwa hicho ambacho hiyo kwanza sio kiti, ni miguu ya kiti. Umeona? Ilikuwa pembeni pale ambapo pale anachomea fundi mwingine pale.
Sio wewe.
So mimi nachoma dirisha.
Kwa na lazima mvilipe. Kwa nini mvilipwe? Serikali inatoa fedha kuchonga haya madawati, kuchonga hivi viti ili hawa watoto waweze kukalia hivi viti. Kero ya changamoto ya madawati na viti ni kubwa. Wenzetu viti serikali inatengeneza, dawati na kiti kimoja ni 100,000. Kiti na dawati, si ndio bwana fundi? 100,000. Nyinyi mnanunua hivi viti kwa shilingi 500. Alafu viti vikosekane shuleni, mseme serikali hii haifanyi kitu. Sijui walimu kama mnaona changamoto iliyopo kwa ndugu zetu hapo na wazazi wa wanafunzi. Kesho mnaanza kuilaumu serikali kwamba haitendi, haifanyi, haishughuliki, wakati hivi vitu nyinyi mnavinunua. Lakini uzalendo wa nchi hii uko wapi? Kwa nini mnaiba viti vya shule? Mama, wewe ndiye naanza kuuliza. Kwa nini mnaiba viti vya shule?
Mimi sijawahi kuiba. Hiyo siku alivyokuwa naiba, kuna watu walikamata walinitaja mara moja kwa siku hiyo.
Najua msinichezee. Sawa? Sijaja kucheza hapa. Yaani mtaondoka shule kabisa. Kwa nini mnaiba viti vya shule? Mnapelekaga wapi?
Wanahitaji kule kwa kaburi nimeshaenda kuwachukulia.
Kwa Kaburu ndo anayewatuma.
Hapana.
Eh? Kwa Kaburu, Kaburu ni nani?
Pale
Unga Limited. Yeye anafanya shughuli gani?
nauza chuma.
Anauza chuma. Wewe unapelekaga kwa nani?
Hapo matunda.
Unaua unampa nani hivyo viti? Simama hapo. Viti wewe unampa nani?
Wanatafuta wanahitaji sehemu mmoja anauza sura.
Mnauza shilingi ngapi?
Kilo moja ni 500.
Kimoja 500. Wewe umeshauza vingapi?
Mara moja tu.
Umeuza mara moja. Wewe unaenda na kina nani?
Mwenyewe.
Kwa hiyo unaenda peke yako.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye umekwenda naye.
Hapana.
Kwa hiyo unaiba mwenyewe.
Ndio.
Ehe, wewe njoo. Ehe, wewe unamuuzia nani?
Pale
Eh?
hapo hapo nyuma ya shule.
Kwa nani anaitwa nani unayemuuzia?
Simjui.
Shilingi ngapi unauza kiti kimoja?
500.
500. Ushapeleka viti vingapi?
Mara moja niliendaga pale nikauza kitu kingine.
Ukauza kiti kimoja. Huwa unaambatana na kina nani wenzako?
Nikopo mwenyewe.
Ulikuwepo mwenyewe. Kwa wengine wanaouza wafahamu?
Ndio siwajui.
Huwajui.
Ndio.
Sasa wewe huoni ni kosa kuuza viti vya shule?
Nikosa sitarudia tena.
Au utarudia tena?
Ndio.
Kwa walimu wao mmewasimamisha?
Wana suspension wakisubiri kikao cha bodi ambacho kinafanyika kesho.
Wana suspension.
Ndio, wakisubiri kikao cha bodi.
Mnapenda shule?
Ndio.
Na nyie mnapenda shule mliopo huko?
Ndio.
Kaeni kule. Msikae na watu wa.
Mnapenda shule?
Ndio.
Aliyowafundisha sasa kuiba ni nani? Mniambie mimi mkuu wenu wa wilaya. Ambaye aliwaambia mwe mnachukua viti ni nani? Na nyinyi mlijuaje pale wanauza chuma hadi mkaanza kuchukua viti? Kila mmoja azungumze. Alafu mwalimu, naomba kiboko yenu, mniletee fimbo. Eti. Ehe, niambie, nani wewe alokutuma wewe unachukua viti hapa? Eh? Kwa wewe kumbe umefanya kwa akili yako nzuri kabisa kichwani mwako. Kaa. Wewe alikuwa anakutuma nani? Hamna anayekutuma. Na wewe?
Mimi sijawahi kuchukua.
Wewe hujawahi kuchukua.
Ndio.
Sasa kwa nini uko hapa?
Kuna watu walikamata wakanipata.
Kina nani?
Walipiga picha niliona lazima watoto msingi. Waliambia watoto walikuwa wanaenda wakanipata.
Kwa wewe hujawahi kuiba.
Sijawahi.
Wewe amesimamishwa naye?
Ndio.
Najua uongo ni dhambi.
Unaelewa? Wazazi,
Ndio.
si mmesikia wenyewe hapa?
Tumesikia mheshimiwa.
Mnajifunza nini wazee wetu katika hili jambo ambalo serikali inatumia fedha nyingi na wasomesha watoto bure, inagharamikia na tunapewa maelekezo viongozi wa serikali kuhakikisha watoto hawakai chini, lakini watoto hawa hawa ambao mnaishi nao kwenye maeneo yenu wanakuja kuhujumu mali za shule na wanaiba viti. Ili mnalionaje hili jambo?
Kwa kweli hili swala tumelipokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu nafikiri sisi ndo tunayesomesha na sisi ndo tulikuwa tunachangishwa hizi viti, na tulikuwa tunafunga matumbo tunalala bila kula na bila kunywa kwa ajili wao tuwapatie maendeleo, kwa sababu elimu ndio msingi wa maisha ya watoto kwa sasa hivi. Sisi kwa kweli tunasema ya kwamba tutazidi kutoa ushirikiano, tunaomba tu msamaha kwenu ili tuendelee kutoa sasa ushirikiano hasa na walimu. Tujue hili swala tumelipoteza bila tena kuliendelea, maanake kwa kweli hichi kitu tumepokea kwa masikitiko makubwa sana.
Unasemaje sasa hili jambo? Viti 108 vimepotea katika hii shule na hivyo viti lazima virudi, kwa sababu kama serikali hatuwezi kuvumilia hili jambo, la sivyo hao watoto hawatarudi shule wote bila hivyo viti kupatikana. Kwa hiyo huu mzigo utakuwa ni wa wazazi wenye watoto na wale ambao wananunua hivyo viti kwa ajili ya maslahi yao, kwa sababu ni jambo ambalo linaumiza sana. Serikali inakusanya fedha kwa shida, watoto wanapewa elimu karibia bilioni 28 kila mwezi Mheshimiwa Rais anatoa watoto hao waende kusoma. Juzi Mheshimiwa Waziri Mkuu ametoa agizo kwamba wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, nchi nzima, wakurugenzi, hamna hata likizo ya kuondoka, muhakikishe madarasa yamejengwa, madawati na viti vimepatikana kwa watoto wote wanaoanza kidato cha kwanza. Jitihada za serikali zinafanyika, leo viti vinaibiwa na wanaoiba ni watoto wetu ambao tunakaa nao nyumbani. Kwa lugha nyingine, malezi ya hawa watoto hayajawa mazuri, ndio maana wanaweza kufanya vitendo kama hivi. Ni jambo ambalo sisi kama viongozi wa serikali linatukwaza na linatuumiza mno, kwa sababu serikali inapeleka jitihada mbele, watu wengine wanarudisha jitihada wapi? Nyuma. Tunaambiwa tutengeneze madawati, wengine wanauza madawati, afu ubaya kiti kimoja na meza ni 100,000, si ndio? Mtoto anaenda kuuza kile kiti kwa shilingi 500.
Ni kosa.
Hapana, hii haikubaliki. Yaani katika hili tutaonana wabaya kuliko kweli. Yaani katika hili nyinyi watoto, hili jambo mlilolifanya, yani mpaka mzungumze ukweli, tutaonana wabaya. Shule umeletwa usome na serikali inakusomesha bure, ulipi ada. Unachukua kiti na meza 100,000 unaenda kuuza eti 500. Alafu unakuja hapa unasema tu rais tuwasamee hawa tutawapa ushirikiano. Hapana, hatuendi hivyo. Hawa lazima wawajibike. Lazima wawajibike bila kujali umri wao wala udogo wao, lazima wawajibike. Katika hili ni hapana. Hatuwezi tukaongoza serikali kwa namna hii. Haiwezekani. Yaani haiwezekani. Kwa naomba tuwasubiri hao wanaokuja. Ushampigia simu? Sawa. Mwalimu, mwe mnatimiza wajibu wa kufanya stock checking ya vitu vyenu.
Nashukuru.
Yaani wekeni utaratibu tena, ikiwezekana kila mwisho wa mwezi mjue mlikuwa na viti vingapi, vipo vingapi, kulikuwa na meza ngapi, zipo ngapi. Kwa sababu kwa mtindo kama huu, kama mlifanya last year, ina maana mmekuja kuobserve mwaka huu.
Kama mwezi wa 9 mwishoni mkuu.
Sasa viti 108 havipo, ina maana kutoka wa 9 hadi wa 12 viti 100 na kitu vimepotea. Mimi sikulaumu kabisa wewe, mimi sikulaumu, ila nakukumbusha maagizo yangu, mfanye stock checking.
Sawa mkuu.
Yaani wekeni tu utaratibu kila mwezi kwamba tulikuwa na viti 3000, vipo 3000. Darasa fulani lina viti kadhaa kwa namba kadhaa, ni kweli vipo? Kwa sababu kama viti 108 vinapotea, maana yake mwakani vinaweza vikapotea 208. Na mwaka unaokuja vikapotea zaidi. Kwa hiyo tukawa tunapata mzigo sisi wenyewe. Wewe unapokea fedha za elimu bure?
Ndio mkuu.
Unapokea shilingi ngapi hapa madam?
Napokea 4,100,000.
Kila mwezi.
Ndio mkuu.
Kila mwezi milioni 4 na 100,000.
Na 100,000.
Ni fedha nyingi, si ndio?
Ndio mkuu. Ni kweli. Ndio.
Kwa na hawa msiwape adhabu ya kusema kusimamishwa, wapate adhabu ambayo itakuwa funzo kwa wengine.
Sawa.
Wasipewe adhabu hizi za kusema mtu anasimamishwa, sijui suspension, sijui bodi ikae. Inabidi iwe fundisho kwa wengine.
Sawa.
Kwa sababu malezi ya namna hii tunahitaji vijana na watoto wazalendo wa nchi hii. Hatuwezi kuwa na watu wadokozi katika umri huu wa form 1. Maana yake hawa wakija kufika umri wa kwetu au umri wenu au umri wa wazee wetu, wanaweza kuuza hata nchi yao hawa. Kwa kuna vitendo ambavyo havivumiliki kabisa. Na ubaya hapa kila mtu anasema nilienda kuuza mwenyewe kwa utashi wangu. Sasa nyinyi mtaenda nyumbani na shule hamtaisikia tena. Sawa? Kwa sababu akili yenu inaonekana sio nzuri. Mnakaa hapa mnatetea watu na kuficha ficha majina ya watu mnaowauzia kwamba mwajui. Watu wasubiri hao madam.
Sawa mkuu.
Ila tugongee kengele tuongee na wanafunzi hapa.
Sawa mkuu.
Magufuli inatoa fedha katika shule hii peke yake, inatoa milioni 4 na 100,000 kila mwezi ili wanafunzi msome bila kulipa nini? Ada. Tumeelewana vizuri? Lakini inatenga zaidi ya bilioni karibia 28 kila mwezi nchi nzima ili wanafunzi waende kusoma shule. Lakini leo hii nimewaita hapa kutokana na changamoto moja. Kuna baadhi yenu wanafunzi wamekuwa sio waaminifu kwa nchi yetu. Kwa lugha nyingine tunasema wamekuwa sio wazalendo wa nchi hii. Miongoni mwenu kuna wanafunzi wenzenu wa form 1, inawezekana form 2 na vidato vingine mpaka form 4. Wanaiba viti vya shule wanaenda kuuza. Na hapa wapo baadhi ya wanafunzi. Wako wapi? Njooni hapa. Sogea hapa mara moja. Hao wenzenu si mnawaona? Wanachukua viti ndani, wanarusha nje ya ukuta, wanaenda kuvichukua, wanawapelekea hawa mabwana mnaowaona hapo mbele hao. Wanaenda kuuza chuma chakavu. Hii ni tabia mbaya. Viti vikiisha humo madarasani mtakaa wapi? Si mtakaa chini? Mtafurahi kukaa chini? Wangapi wanachukia kukaa chini hapa? Wajibu wenu mkubwa ni kuvilinda na kuvitunza vile viti. Tumeelewana vizuri? Kuvilinda na kufanya nini? Kuvitunza vile viti. Hawa ni form 1. Wameanza udokozi wakiwa form 1. Wanachukua viti. Na viti vilivyopotea ni viti 108 mpaka leo. Kiti na meza vinatengenezwa kwa 100,000. Lakini hawa wanaenda kuwauzia hawa shilingi 500. Leo wakichukuliwa hatua, kuna mtu atasema tunawaonea. Mwalimu mkuu ameniambia waliwasimamisha hawa, wamewapa suspension, na kesho bodi inakaa. Na sisi kama serikali hatutokubali hata dakika moja. Viti vilivyopotea viwe vimepotea, lazima walipe, wakishirikiana na hawa waliowauzia viti, kwa sababu huku ni kukosa uzalendo, lakini ni kuhujumu shule. Mwalimu yule ana mambo mengi anafanya, ana kazi nyingi anafanya. Hawa wanaiba viti wanapeleka kwa hawa, na hawa kwa kukosa uzalendo wananunua hivyo viti kwa shilingi 500. Maelekezo yangu kwenu watoto wazuri, acheni tabia ya kuiba viti na meza. Tumeelewana vizuri? Na nimemwambia mkuu wa shule hawa watoto wasirudi shule mpaka walipe hivyo viti. Hata kama bodi kesho itakaa, maelekezo ya serikali walipe viti, waende nyumbani walipe viti, na hawa walipe viti vyote 108 ambavyo vimepotea, wahusika walipe. Na nikuombe tu CCID simamia hili jambo. Hatuwezi tukaruhusu tuwe na taifa la watu wa namna hii, kwamba wananchi wa kawaida wanakosa uzalendo, wanafunzi wanakosa uzalendo wa nchi yao. Hii hairuhusiwi.
Na hatutaacha kuchukua hatua kali hizi tabia kama zitaendelea. Kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake na mali ya shule. Tumeelewana vizuri? Kila mmoja alinde mali ya nini? Ya shule. Nyinyi mkimaliza wadogo zenu waje watumie. Na hawa wanafunzi nimewaadhibu viboko hawa wote. Lakini hata hawa kaka zao nao nimewachapa viboko vitatu vitatu wote. Sio jambo la kufurahisha, na sio kwamba DC anapenda kumwadhibu mtu, lakini lazima hawa wachapwe hata kama wana ndevu wanakula viboko, kwa sababu wamekosa uzalendo wa nchi yetu. Huwezi kuletewa kiti cha 100,000 wewe unanunua shilingi 500, na hata adhabu aliyopewa ni ndogo. Viboko vitatu vitatu kwao ni ndogo sana. Ndugu zangu, hivyo viti mnalipa. Tena katika hilo hakuna mjadala wala hakuna masiala. Wazazi wa wanafunzi lazima walipe viti. Na mimi nimpongeze afisa tarafa, umefanya kazi nzuri ukishirikiana na viongozi wenzako na mwalimu mkuu pamoja na walimu watumishi wenzangu wa serikali. Tusimamie masuala ya shule. Msiwaonee huruma watu wa namna hii, wala msiwafichefiche, wachukuliwe hatua za kinidhamu. Na wakati mwingine ikiwezekana fukuza kabisa shule. Haina haja ya kubembelezana. Hatuwezi tukalea watoto ambao baadaye wanaweza kuja kuwa majambazi kabisa. Hili jambo halikubaliki.
Naitwa Tito Cholobi, afisa tarafa wa Elerai. Leo tumefanya ziara ya kawaida ambayo ni maelekezo ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya dhidi ya kuhakiki shule zetu, kuhakikisha zina madarasa ya kutosha na madawati. Lakini tulipata taarifa kwa wasamaria wema kwamba pamoja na hiyo harakati tunayoifanya shule ya Sinoni ya sekondari kuna wanafunzi wanaiba madawati na kwenda kuuza kama chuma chakavu. Baada ya kupata hizo taarifa, tumefika leo kuja kufanya hiyo kazi, ambapo tumeendelea kubaini hao wanafunzi, lakini pia tumeenda kubaini vifaa sehemu ambavyo vinauziwa. Tumeenda sehemu tatu na tumekuta baadhi ya hivyo vifaa tulivyokuwa tunavitafuta, ambao ni viti tulivyovikuta kwa wingi. Vingine vimeshakatwakatwa kama vyuma chakavu tumevibaini, lakini pia viti ambavyo bado vilikuwa havijakatwakatwa, na vingine kwa taarifa walizotupa pale wametuambia wamevisafirisha. Kwa hiyo tumeacha kazi ya jeshi la polisi ikiendelea na shughuli yake. Hata hivyo, kwenye hii shughuli operation inaendelea na mkuu wa wilaya yupo na atafika naye kuendelea kukagua baadhi ya maeneo kwa ajili ya kulinda watoto wetu na mali za umma. Asante sana.
Na ni viti vingapi mpaka sasa katika shule?
Katika shule kuna viti zaidi ya 108 ambavyo vimepotea. Kwa hiyo tuliowakamata atatuonyesha hivyo viti 108 na meza zake viko wapi.
Na mmeuliza labda wanapo kiti kimoja kinatengenezwa shilingi ngapi na wanapoviiba wanaenda kuuza kwa shilingi ngapi?
Kwa gharama ambazo sisi tunatumia karakana ya halmashauri ya jiji la Arusha ni shilingi 100,000, lakini tukivinunua kutoka kwa wakandarasi au supplier nje, kiti kimoja kina range 120,000 mpaka 150,000. Lakini kule mtaani tulivyoenda kuuliza chuma chakavu eti wananunua shilingi 500. Shilingi 500. Kwa hiyo ambacho tumeona hii ni hali mbaya na inahujumu miundombinu ya shule, inahujumu taaluma, inahujumu juhudi za serikali.
Na ni wanafunzi wangapi ambao labda wamekamatwa?
Wanafunzi ambao wamekamatwa ni watatu, ingawa wanaendelea kuhojiwa, wanawataja wengine ambao bado wanaonekana ni kikosi cha watu wengi na ulikuwa ni mchezo wa muda mrefu.
Na kwa nini mlichelewa kushtuka, ama kwa sababu tunaelekea mwezi wa kwanza?
Hapana, kwenye kuibiwa kuja kujua ni ilikuwa ina changamoto kati ya viti hai vilivyopo na vile vinavyokuwa vimeharibika kuweka kwenye sehemu ya kuhifadhia vitu ambavyo ni vibovu. Kilichotokea ni kwamba baada ya kupata taarifa ndo tukaanza kuhakiki, shule ikahakiki mali ilizonazo, mali chakavu na tofauti yake, ndo tukaja kubaini vimeibiwa 100 na kitu.
Unawaambiaje sasa wazazi pamoja na watu wao?
La kwanza ni maelekezo tu kwa wazazi wafundishe watoto tabia njema, lakini pili wafundishe uchungu wa mali ambazo tunazitumia kama serikali. Jambo la pili ni kwa wanafunzi wenyewe, hata walio ambao wamekamatwa kwa wizi, hatua kali itachukuliwa dhidi yao.
Lakini jambo la tatu, tuendelee kupeana taarifa kwa sababu shughuli ya kulinda mali ya umma ni ya kwetu wote wa Tanzania.